Vijana nchi nzima wamekuwa bodaboda.
Suala la ajira kwa vijana kupitia usafiri wa bodaboda limeibua mjadala mzito nchini Tanzania, huku baadhi ya viongozi wa kisiasa wakitilia shaka kama bodaboda ni ajira halali. Wengine wanaitetea kama chanzo halali cha mapato kinachosaidia vijana wengi kupambana na changamoto za maisha. Makala hii inachambua kauli za viongozi, changamoto za sekta ya bodaboda na mustakabali wa ajira kwa vijana nchini. Kauli ya Godbless Lema. Godbless Lema, kiongozi wa upinzani na mwanasiasa mashuhuri wa kanda ya Arusha, ametoa kauli iliyozua mijadala mikali. Katika hotuba yake, Lema alisema, hakuna kazi.
Vijana nchi nzima wamekuwa bodaboda, alafu wanawaambia bodaboda ni kazi, bodaboda ni ajira. Wajinga hawa.
Kwa mujibu wa Lema, alikuwa analenga kueleza kwamba umaskini umeongezeka na vijana wanakimbilia kazi ya bodaboda kwa kukosa fursa nyingine. Kauli ya Lema iliwakera viongozi wengi wakiwemo wa CCM. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM Mohamed Kawaida alijibu kwa ukali na kusema,
Na kuna kipindi hapa Arusha, ni kweli, kuna mtu alisimama akasema hii kazi ya bodaboda ni laana. Sasa mimi nasema laana hii itamrudia yeye mwenyewe. Sisi tuendelee kuchapa kazi, sisi tuendelee kupiga kazi kwa maendeleo yetu binafsi, familia zetu na taifa letu. Ndugu zangu, kazi hii ni kama kazi nyingine. Kuna sheria za nchi, kuna sheria ndogo ndogo inayojaribu kuiongoza kazi yetu hii, kwamba tunaendelea kufanya kazi vizuri bila kuathiri utaratibu wa kawaida na wa maisha yetu. Hivyo ni wasihi tujisimamie wenyewe na kwenye maeneo yetu ya kazi, na endapo itakuwepo au atakuwepo mmoja kati yetu anakwenda kinyume na sheria zetu za nchi, anakwenda kinyume na sheria zetu ndogo ndogo tuliyojipangia, lakini anakwenda kinyume na sheria zetu wenyewe kama ushirika tulizojipangia, basi tuwe watu wa kuchukuliana hatua sisi wenyewe kwa wenyewe. Nataka nikuambieni, thamani ya kazi yetu itatokana na sisi wenyewe tutakavyokuwa tumejiweka. Sasa tusiruhusu hawa watu wachache wakajaribu kuharibu taswira ya kazi yetu katika macho ya jamii yetu. Hapo vipi? Sasa ndugu zangu, kuna mambo nimesema leo niwakumbushe, na kwa kuwa hapa tumekutana vijana, lazima tukumbushane. Nataka niwakumbushe mambo yasiyozidi 7, na nitaomba haya niyasome ili tuende sawa. La kwanza, kama maafisa usafirishaji, hebu leo tukubaliane kwamba tutafata sheria zote barabarani ili kuepusha usumbufu usiokuwa na sababu ya msingi. Hilo la kwanza. La pili, tufuate taratibu tulizojiwekea wenyewe vijiweni. Tatu, tusikubali kabisa kutumika kisiasa na kuanza kuwachafua viongozi wetu. Nne, tusilewe wakati wa kazi.
mjadala juu ya bodaboda kama ni ajira unaonyesha mgawanyiko wa mawazo kati ya viongozi wa kisiasa na jamii kwa ujumla. Ingawa baadhi wanapuuza kazi hiyo, ukweli ni kwamba bodaboda imekuwa chanzo muhimu cha mapato kwa vijana wengi. Tunapaswa kuimarisha sekta hii kwa kuondoa changamoto zake badala ya kuihukumu. Je, bodaboda ni ajira ya heshima au kimbilio la mwisho kwa vijana wasio na kazi? Tupa maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Usisahau kusubscribe Wananchi TV ili upate taarifa zaidi, uchambuzi wa kisiasa. Asante kwa kutazama na endelea kutufuatilia.
Natambua kazi ya bodaboda inatusaidia sana, na mimi ni mtumiaji sana wa bodaboda. Nina ombi kama mbili kwenu. La kwanza, naomba zile pikipiki zinazopiga kelele sana mzikomeshe. Jambo la pili, wanangu mnaoendesha pikipiki rafu sana, ikiwezekana mshindwe na mlegee kwa jina la Yesu. Kila mmoja ajithamini na ajipende. Kwa kufanya hivyo, tutapunguza ajali ambazo ni unnecessary zinazotokea.
Mimi kuna rafiki yangu mmoja ni mfanya biashara. Siku moja nilimuuliza, wewe chama chako ni kipi? Akaniambia chama changu kinaitwa AGIP. Sasa nikampigia simu msajili vyama vya siasa. Nikamwambia AGIP ndo chama gani? Hivi kwenye orodha yako unavyo? Akaniambia kwanza uliza maana yake ni nini. Nikarudi kumuuliza. Akaniambia AGIP ni kifupi cha neno any government in power. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, chama chake ni chama kilichoko madarakani. Sasa wale jamaa zangu wakomaa kamanda wale, ukiwapelekea changamoto yako wanaenda Twitter. Anakwambia kunja ngumi.